Jina naitwa Mussa Saidi Masudi, ni mwanafunzi wa Shaolin Temple Tanzania katika klabu ya Dar es Salaam iliyopo chini ya usimamizi wa Master Mfaume. Mchezo huu mimi nilianza kuupenda toka niko mdogo, isipokuwa nilivyokuwa kuwa na nilivyoanza kujitambua na nikaanza kujua kwamba ni kitu gani ninachokifanya. Mimi huwaga ni mpenzi wa michezo, kwa hiyo nilikuwa na simu yangu nikawa na angalia angalia michezo za hapa nyumbani, ndio baada ya kuona clips za master wangu Master Mfaume. Kiukweli nilivutiwa sana na mchezo anaocheza kwa sababu ni mchezo ambao nilikuwepo na upenda na ni mchezo ambao nilikuwepo na idea nao, ambao nilikuwepo ndani ya moyo wangu, nilikuwepo nishakusudia ni ufanye, yani ni ucheze. Kwa hiyo nifanya jitihada kufanya mawasiliano ya Master Mfaume. Haikuwa rahisi sana kuyapata mawasiliano, isipokuwa ilinibidi nitumie nguvu za nitumia jitihada zaidi ili mradi nichukue namba za simu kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Nilivyochukua namba za simu nikafanya mawasiliano. Kiukweli sikutegemea kama jinsi nilivyokuwa namchukulia kwenye YouTube, jinsi alivyokuwa ana practice vitu vyenyewe, na nilikuwa namchukulia labda atakuwa ni mtu labda mtu mbabe au labda atakuwa ni mtu tofauti na jinsi nilivyomchukulia, lakini kiukweli yani ni mtu ambaye ni mtu yani ni mtu peace sana, yani anaongea na kila mtu na ni muelewa wa kila jambo. Kwa hiyo yani kiukweli nilivyoonana naye pale nikafanya naye mawasiliano, akaniambia anaishi wapi, akaniambia anaishi Kigamboni. Unaona, alivyoniambia anaishi Kigamboni, basi yeye kuonesha jinsi gani ana upenzi na yeye ndio alinibidi anifuate. Alivyonifuata siku ya kwanza namuona, yani ni kitu ambacho ni sikutegemea kwamba angeharibu nauli yake mpaka kunifuata mimi. Mimi naishi Chamazi. Sasa kitendo cha kutoka Kigamboni mpaka Chamazi, yani kiukweli kwa mtu haraka haraka haiwezekani, kwa sababu ukiangalia ni alitumia nauli yake, afu na ukizingatia hapa ni jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo lazima anaenda yani kimuonekano wa nje. Sasa alivyokuja pale mimi nikaongea naye, unaona, nilivyoongea naye akawa amenipa utaratibu wa kujiunga na chuo. Kiukweli najivunia kuwa mwanafunzi wa Master Mfaume, na hakika nipo sehemu ya salama, yani sehemu ambayo ndio kuwepo natarajia niwepo. Mpaka sasa hivi na miezi mitatu ndani ya Shaolin Temple najifunza, ila mabadiliko nilionayo mpaka saizi kiukweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuja katika Shaolin Temple kwa Master Mfaume nikiwa sielewi chochote, yani nilikuja sina chochote kile,